Wazanzibari kwa sababu tumenyang'anywa uraia wetu. Na mnajua juzi juzi mmekwenda nyie kufulisha simu kubadilisha, ukipeleka kile kidudu kile cha Mzanzibari kinaambiwa hakifai hicho. Hakifai. Unaambiwa upeleke cha nini? Cha Mtanzania. Tumekosa kwetu. Tumekosa kwetu kwa sababu ndugu wa damu walikuwa na nia dhaifu tangu 64. Sote watalii kama mgombea wao. Kwa hivyo mfahamu hivyo. Hivi sasa kuna usalama wa taifa na majeshi waliokuja hapa kama kuna vita vya Idi Amin. Watawala hawataki tufurukute. Hata wasimamizi wa uchaguzi ni masoshushu, wanatoka bara ati kuja kusimamia uchaguzi wetu. Yalianza zamani. La pili, wakachukua uchumi wetu, sheria za forodha, misaada, fedha ukitaka kwenda nje, biashara na uchumi, wote tukaombe. Hatunavyo. Oha. Hatuna kitu. Mnaponung'unika njaa, maana yake mnadhibitiwa na mabwana wakubwa wa upande wa pili. Hatuna maisha, njaa inanuka, na hakika wengi wenu chai hamjanywa. Mfano hai ndio pale alipotoka Balozi Ramia, ati anakwenda kuomba ruhusa tupewe pesa tujenge gati ya Maruhubi. Akatoka waziri wa mabwana wetu akasimama bungeni anasema, mimi siwezi kutoa pesa nikawapa Wazanzibar kwa sababu wataiua bandari ya Tanganyika ya Dar es Salaam. Hatukupewa pesa. Mradi wa Maruhubi uko gofu pale baada ya miembe mingi. Wanatuamlia si uraia, si kijeshi, hata maisha yetu ya uchumi hatuna haki. Wenzangu hawajesha wakaja. La tatu, wakahakikisha kwamba hatuna chama Afro Shirazi, hatuna pa kushika. Tukenda zetu Amani pale, CCM SP hukutufanyia baya wewe. Tukenda tukaimba kuiwa Afro Shirazi, ati mkaletewa chama kinaitwa CCM. CCM si chama chenu Wazanzibari. CCM ni chama cha tano kilichobadilishwa jina, na ndio maana si rais yoyote sasa Dodoma. Lazima rais atoke Dodoma kwa sababu Wazanzibari hatuna nguvu za chama. Muda hautoshi, lakini Mzee Karume anatuhadithia marehemu Mzee Moyo kwamba kuna wakati Nyerere alitaka kuchukua askari vijana wetu awapeleke Msumbiji vita. Kasimama pale kwenye nyumba yetu ile ya Ikulu, anatizama kule pwani, akaona boti zinakwenda, akauliza wale nani? Askari wetu wanakwenda Dar. Rudisha, mimi sina habari, ndo rais wa nchi hii. Huyo ndo Karume. Walirudi bwana.
Nyerere anauliza mbona vijana hawajaja? Akasema mzee Karume kasema arudi. Akampigia sema ndiyo mwalimu, mie ndo rais wa Zanzibar, hawawezi askari vijana wangu wakatoka, sina habari. Mupo? Babu Ali anaweza hivyo? Babu Ali kashindwa kuwatoa mashehe. Badala ya mashehe kubaki katika majela yetu tukahukumiana, amewapeleka yeye na Seif Iddi, na kwa kiburi anasema wache wanyie ndooni. Oh, e bwana we. Maulama wa Zanzibar mwaka wa 7 wako jela Tanganyika, hakuna lolote, hawasemi kina Seif Iddi. Na tuna habari kama hamjui, mashehe wakenda wakiteswa ni Seif Iddi na wenzake wanatoa askari wa hapa kwenda kuwatesa mashehe wetu majela ya Dar es Salaam. Kwa hivyo tumekosa ulinzi, tumekosa uraia, tumekosa chama, tumekosa uchumi. Wizara anasema shida zimezonga, vijana hamna ajira. Mtaipata wapi ajira? Hakuna mradi wa maendeleo. Mradi ukija wanapewa vijana wa CCM tu, kama sio vile ni mafungate. Ndugu zangu, hawakuishia hapo. Oha. Imefika daraja hata utamaduni wetu hatuna. Hayo mambo ya vijana wetu kufugwa majumbani ni kuuza heshima zao. Leo Zanzibar mtoto wa kike hana heshima, wanakwenda kuuza heshima zao. Mpaka lugha, jinsi tulivyopumbazwa, hata lugha yetu imebadilika. Ukimsikia, samahani ndugu askari wanalinda hapa, askari yule akitaka kuamrisha akwambie kijana we njoo. We kijana kuja, kuja hapa, kuja, kimbia kimbia. Hii lugha ya wapi? Ya Kitumbatu hii. Kwa hivyo ndugu zangu, hapa tulipo tupo pahali pabaya. Nchi yetu imedhibitiwa, imebaki mpaka sasa kwa sababu tu tumebaki chama cha upinzani, ndiye tunashikilia ujuzi tu mmoja. Tukilegea mwaka huu ya buju, tukilegea mwaka huu nchi inakwenda. Wenzetu wanajua wanachofanya, wameshajua hata vipi wayo vipi. Wanataka Unguja kiwe kisiwa wilaya na Pemba kiwe kisiwa mkoa wa Zanzibar. Tunakosa kwetu, na tunakosa kwetu kwa sababu walioko madarakani wameshindwa kutetea maslahi ya nchi yetu. Lazima waondoke, lazima waondoke. Sasa sisi tumeridhia kufata utaratibu uliowekwa wa kupiga kura. Tumengojea miaka 5, tumeibiwa serikali 2015, tumestahamili. Si kwamba tulikuwa hatuwezi kufanya maandamano au vipi. Maalim Seif kwa hekima zake akasema itakwisha hii miaka. Miaka imekwisha, tunafanya kampeni. Lakini wenzetu wameanza vitimbi. Juzi nilisema bububu na leo narudia. Walianza wakakichukua kile kidudu kile. Kile kidudu kile kilikuwa na sura nzuri, wakakibadilisha, wakatupa vidudu vingine, tumekaa sote kama Machina. Wamebadilisha ili wapate nafasi kutupunguza.
Haya, wakaona namba yao haiendi, wakatujia kwenye kuandikisha uchaguzi, vitambulisho vya uchaguzi navyo wakatupinga. Kuna watu si chini ya 50 mpaka 60,000 wamekataliwa kupiga kura, wameona bado kila wakenda kwenye sanduku lile daftari haliungi data, wanaona bado wanashindwa. CCM na tume ya ZEC imeshindwa kuweka uchaguzi ulio huru na wa haki. Wamefika steji wanaanza kututoa juu ya meza. Nyote hapa mlikuwa mmeshughulika, wawakilishi wetu 11 wametolewa. Si kwamba wametolewa ndugu zangu kwamba tunakosa, ni mwendelezo wa huo mchezo niliozungumza mwanzo. Mie sipendi kujitolea mfano, lakini ndio ulo wazi. Mnajua mmetolewa kugombea sababu gani? Mmeambiwa nyie sababu? Nikikwambieni mtacheka. Mimi nimegombea jimbo la Mtoni, nimefuata taratibu zote kama zinavyotakiwa, lakini lazima nitoke. Mwanaharamu Juma Duni we, lazima utoke. Mnajua mmeambiwaje? Ati jinsia yangu hawaijui. Ati jinsia yangu hawaijui, nimekosa kugombea jimbo. Wallahi ndo sababu. Nacheka. Namuuliza yule msimamizi wa uchaguzi, mie ndio Juma Duni ndio ile dunia hii kuna mtu anaitwa Juma kama mwanamke? Wenzangu wengine hao 10, pengine mambo ya ajabu. Kwa mfano Hamadi Masudi. Hamadi Masudi kapeleka kila kitu sawa sawa. Baada ya kufika kule ilikuwa bado siku moja kutangazwa. Msimamizi wa jimbo Pemba akachukua chama kingine, sijui jina gani, mimi sikijui, hakutimiza majina ya wadhamini, akayachukua ya Hamadi Masudi msimamizi, akayaingiza kwenye fomu ya hicho chama kingine. Hamadi Masudi anaambiwa wadhamini wako wametiwa kwenye fomu mbili. Oha. Mupo. Kuna mama mwingine yupo pale, muda unakwenda, taratibu za kuacha kazi. Na kakaangu wa Nungwi kaacha kazi tangu tarehe 4 Septemba, kalipa na mshahara, bado anaambiwa wewe hukuruhusiwa na mwajiri wako. Unapoacha kazi mnataka ruhusa ya mwajiri, katolewa. Kwa hivyo mnaposikia majimbo 11 yametoka, si kwa sababu sisi hatukwenda shule, si kwa sababu hatukujui kuandika zile fomu, ni kwamba Hamidi Mahamudu na tume yake ya wazee wale wastaafu wameambiwa na wametumwa lazima majimbo yachukuliwe. Kwa hivyo wamechukua, hata wamefumba macho kama kipofu. Toa 11. Sasa tunasema majimbo yetu 11 watayatapika. Msituone kimya, inavukuta. Hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi wewe unauweka upande mmoja uwanja mawe matupu, Umetia lami halafu uje usengeza nimemshinda, nimemfunga magoli matatu. Huwezi kucheza mechi ikawa rifari wako amekupendelea hata uwanjani hatujenda. Tunachosema patachimbika. Kama Hamidi Mahamudu anataka tufanye uchaguzi ulio huru na wa haki, lazima uwanja wa mashindano uwe sawa, vinginevyo hakuna uchaguzi. Kwa hivyo nyinyi vijana na Wazanzibari wenye uchungu ya nchi yao, 2020 ni fainali. Marehemu Nabwa, Mungu amrehemu, alisema siku moja itakuwa kweli, siku moja itakuwa kweli. Tutaheshimiana au kila mtu atatoka na ubao wake. Kwa hivyo vijana, mie hivi sasa sina nguvu zaidi, lakini bado naweza. Na mnanikumbuka 2001 nilikuwa naibu katibu mkuu, ndiye niliongoza maandamano yale. Tutafanya kwa njia tunayojua sisi mara hii. Hakuna kuonewa maisha, hakuna kuonewa maisha. Lazima ifike pahali yaishe, na mwaka huu siku moja itakuwa kweli, ni mwaka huu. Naanza kupata hamasa bana Maalim, bora uje. Sasa kwa nini Maalim Seif? Oha. Kwa nini Maalim Seif? Hakuna mzee ambaye ameiweka Zanzibar katika utaratibu na amani iliyokuwepo kama si yeye. Mimi ni mmoja katika kijana wake ndo karibu naye, huwa namuuliza, ya mzee, wewe una roho gani wewe? 95 umenyang'anywa, 2000 umenyang'anywa, 2005 umenyang'anywa, 2010 ukasema na yaishe. 2015 dhahiri shahiri tumewashinda kwa 25,000 kura. Bado mzee huyu akasema ananionyesha wapi? Anasema Mungu anajua. Ni hekima ya ajabu. Ni mtu pekee tangu ameanza hajawahi kubadilisha kauli yake juu ya Zanzibar. Amefukuzwa na CCM, amesimangwa, amenyang'anywa urais, kutukanwa mpaka na nyumbani kwake, bado anasema hewa tutafika. Sasa mara hii mzee yule anafika steji, anaposema liwe liwalo, maana yake anakwambieni nyinyi vijana, liwe liwalo. Tumtafutie kura tushinde, halafu tumwone Hamidi amtangaze Hussein Mwinyi, kama hapa haitakuja dunia. Mungu shahidi. Asanteni sana.
Wanangu, piga makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi, piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi. Haya, peperusha bendera, wanangu, bendera, sijaona bendera, wanangu, haya twende, peperusha bendera, wanangu, bendera, sijaona bendera, wakina mama, haya twende mikono.
Sefu hana mpinzani, hekima busara zake husifika kote duniani. Upole ni ngao yake, nitasema hata.
ACT Wazalendo, sijasikia. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, shusha tanga, safari safari. Asante ndugu Wazanzibari wenzangu, salamu alaikum. Mwajionaje na hali? Yote wazima eh? Basi na mimi mzima, alhamdulillahi rabbil alamin. Naomba nifungue hotuba yangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetuwezesha tukafika hapa kwa wingi, kwa miguu yetu wenyewe, kwa sababu mwenyewe mwenye ufalme kataka uwe hivi. Kwa hivyo naomba tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, tuseme mmejitokeza hapa na kwa kuja kwenu ndiyo mkutano huu wa kampeni umekuwa na mafanikio. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tumalize shughuli zetu salama usalimini na turudi kwa kwetu salama usalimini inshallah, kwa furaha furaha. Tunashukuru viongozi wa mkoa na jimbo la Amani kwa kuandaa mkutano huu mzuri, tena mkutano ulionona sana. Niwashukuru waliotoa burudani wote wawili, wamefanya kazi nzuri. Kwa hivyo kwa niaba yenu na kwa niaba yangu nawashukuru sana, naomba mwapige makofi. Sasa baada ya utangulizi huo mfupi, naomba nifanye kazi ya kwanza kuwatambulisha wagombea wenzangu wa jimbo la Amani. Nianze kwa wagombea udiwani wodi ya Kilimahewa, ndugu Kheri Kesi Matogo.
Haya, piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi.
Mnamjua huyu? Huyu ndio Kheri hivyo. Anafaa kuwa diwani huyu? Anafaa kuwa diwani huyu? Mtamchagua? Watakuchagua. Asante. Wodi ya Amani, ndugu Juma Salim Hemed.
Haya, piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Piga makofi kwa Baba Sefu.
Ndiye Juma huyu. Tena ana ndevu huo, ingawa zake ni ndogo sana, hamzioni. Lakini je, anafaa? Anafaa? Mtamchagua? Watakuchagua. Asante. Mgombea wa uwakilishi jimbo la Amani, ndugu Muhammad Hamis Muhammad.
Mkono mmoja baba weka juu juu, wazalendo juu. Twende tena, sogea katikati, njoo tena.
Ndiye huyu, ndiye Muhammad huyu, anafaa Kwenda Baraza la Wawakilishi kutetea haki zenu? Anafaa? Mutamchagua? Mutamchagua? Watakuchagua kwa kura nyingi sana. Mgombea ubunge wa jimbo hili la Amani ni ndugu Hamis Silima Ame.
Piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi.
Ndugu Hamisi huyu mnamuona? Nani? Huyu ni mbambe huyo. Hebu angalieni hebu. Wana vitu ambavyo hivi. Sasa hivi ni mbunge tu huyu au vipi? Tayari ni mbunge huyu. Mtamchagua? Mtamchagua? Asanteni sana ndugu zangu. Kabla sijaingia katika mada yangu ya leo, na mambo mawili nataka niyaseme. Niyaseme. Kwanza, jana kule Kangagani Pemba, kuna mtu ambaye sijui kwa sababu gani aliwapiga mapanga wananchi wenzake watatu akajeruhiwa. Kwanza nasema kwa niaba ya chama, kama mwenyekiti wa chama, tunalani kitendo hicho, tunalani kitendo hicho. Hiyo siyo sera ya ACT Wazalendo, hiyo ni sera ya CCM kupiga watu bure kabisa. Kwa hivyo tunalani vikali kitendo hicho, lakini aliyefanya hilo, ndugu zangu, anajulikana, ni mtu mmoja tu, ni mtu mmoja tu. Na hapa tunaambiwa polisi yetu wana weledi, wana uwezo, wana ujuzi wa kufanya uchunguzi wa kumpata aliyehusika. Ningetegemea mimi kwamba wangefanya uchunguzi mpaka wakamtia mkononi, wakampeleka kwenye vyombo vya sheria. Lakini lilotokea, huyu mshenzi huyu, mshenzi kabisa huyu, Haji Omar Kheri, mshenzi tu huyu, mshenzi tu huyu, ni mshenzi tu huyu, amepeleka vikosi kwenda kuwaadhibu watu wote wa Kangagani. Mtu aliyefanya anajulikana. Tangu lini ukaambiwa kwamba kuna adhabu ya jumla, collective punishment? Kaitoa wapi Haji Omar Kheri? Wala msidhani ni polisi, sio polisi, ni vikosi vya Haji Omar Kheri kwa amri yake Haji Omar Kheri. Halafu anasema wao wanapenda demokrasia, wanataka amani, wanataka nini? Wapumbavu, wapumbavu tu hawa. Na mimi nashangaa, wala sishangai. Babu Ali kimya, Babu Ali kimya. Lakini zaidi nashangaa huyo mgombea wa urais wa CCM, mambo haya yanatokea naye kaufyata. Na nini? Kaufyata. Ningekuwa mimi ndio mgombea wa CCM, Mungu alinusuru. Ningekuwa mimi ningemwambia Babu Ali, mimi ni mwanachama wa chama chako na nyinyi ndio mlionikabidhi bendera nipiganie urais. Sasa mbona hamsaidii kwa vitendo mnavyofanya kwa wananchi? Nadhani wananchi watanipenda mie. Kwa hivyo ningemwambia Babu Ali, tafadhali waambie watu wako waache haya. Lakini vile vile Ningewaita kamishna polisi, wakuu wa vikosi vyote pamoja na Haji Omar Kheri. Yeye si anaita watu, anaita makatibu wakuu, anaita nani, anaita nani, kapewa uwezo huo. Wengine makatibu wakuu wanakwenda kujipendekeza wateuliwe kuwa katibu mkuu kiongozi, ili azidi kumpotosha. Sasa mnawaita hawa, ningewaita kama jamani, nisaidieni, sitaki upumbavu huu. Mgombea wa CCM anaitwa Hussein Mwinyi, anaweza hayo? Anaweza? Kimya. Sasa niwaambie, hiyo ndio inaonyesha utawala wake utakuwaje sawa sawa kama ataingia Ikulu huyu. Huo ndio utakuwa utawala wake. Hiyo ni dalili tosha kabisa kuonyesha kwamba huyu na kina Shein na kina Haji Omar Kheri hawana tofauti yoyote, ni jora moja sawa sawa, jora moja. La pili, jana vile vile au leo asubuhi, jana kwa bahati mbaya kule Micheweni wananchi mpaka wanawake wamefanywa umaskini, maskini sana, hawana kazi, hawana la kufanya, wanakwenda kutafuta mawe, wanachimba mawe mpaka wanawake kwenye mashimo. Bahati mbaya pale ambapo walikuwa wanachimba dongo la mawe kutoka juu limewaangukia, wengine wamekufa na wengine wamejeruhiwa. Kwanza niwaombeni nyote, kila aliye hapa hapo walipokaa aombe dua wote hawa, wale waliofariki Mwenyezi Mungu awarehemu, na wale ambao wameumia Mwenyezi Mungu awape nini? Pole. Lakini tuombeni kwanza, amin. Lakini nasema haya ni kwa sababu ya serikali ya CCM wameshindwa kuwapa kazi watu, watu wanakufa na hata habari hawana, hawajali, hawajali wala hawashughuliki lolote kabisa. Sisi tunatoa pole kwa wote waliofiwa na wale majeruhi. Inshallah nikienda Pemba nitakwenda kuwaona kwa niaba yenu nyote inshallah. Nikisema hivi, sio shangaa kesho Hussein Mwinyi akapanda ndege na kwenda nayo vile. Sasa tuje kwenye mada. Tuje wapi? Wiki hii yote ni wiki ya kuzungumzia uchumi wa Zanzibar. Sawa sawa. Tumezungumzia kuifungua Zanzibar kwa bandari na maairport. Tumezungumzia juu ya utalii. Juzi Mwanakombo nikazungumzia juu ya kilimo. Sasa leo nataka nizungumze jambo ambalo najua Wazanzibari wengi wamenipa matumaini makubwa. Nilizungumze? Mshalijua kwa nini lipi? Haya, swali lenyewe ni mafuta na gesi asilia. Au leo niliweke uporo na sehemu nyingine? Au leo niliweke uporo leo? Nilizungumze hapa hapa eh? Nilizungumze hapa hapa eh? Haya, tegeni masikio. Vijana, kina mama, tegeni masikio. Kwanza tukumbushane swala hili Katika kampeni zetu za mwaka 2000 katika kiwanja cha Kimana Maiti, wale wakubwa wakubwa mabarobaro walikuwa wakati huo wanakumbuka, tulitangaziwa kwamba katika mkutano huo unakuja, basi Maalim Seif atatoa paka duniani. Wakati huo kwa sisi wana hamu sana kusikiliza. Basi nilipoanza kuzungumza wazi wazi kuambia Zanzibari kwamba nchi yao ina mafuta mengi na gesi asilia nyingi, waliofanya kwanza walikata umeme ili isisikane. Enzi za kila marehemu Iria hizo, Mungu amrehemu inshallah. Wakakata umeme ati wasisikie nasema nini. Na baada ya hapo CCM wakanibeza, wakanifanyia kila jambo, vigoma kupigiwa, muongo huyo, muongo huyo, muongo huyo, muongo huyo. Lakini sasa ndugu zangu, wanasema ukweli ukidhihiri, uongo hujitenga. Sasa uongo umejitenga. Hao hao walionibeza leo wamejifanya ndiyo madalali wakubwa wa kuchuuza mafuta na gesi ya Zanzibar, sio kwa ajili yenu wananchi, kwa ajili ya matumbo yao wao. Sasa hivi roho zinatoka, roho nini zinatoka. Tukaendelea na suala hilo, Mungu bariki. Ilipofika 2009 Wazanzibari kupitia Baraza la Wawakilishi la Zanzibar wakakubaliana kweli mafuta sawa sawa, kweli mafuta yapo, lakini wakakubaliana kubwa zaidi kwamba mpaka sasa hivi mafuta hadi yakipatikana Zanzibar si yetu, ni mali ya Muungano. Kwa hiyo kauli moja, Baraza la Wawakilishi likapitisha azimio kwamba mafuta na gesi asilia vitolewe kwenye orodha ya mambo ya Muungano, iwe mazuri ya Zanzibar peke yake kabisa. Wakati huo Mansuru alikuwa waziri wakati huo, akalisimamia hili, ukapita mswada huo kwa mafuta ya nani, sasa mali ya Zanzibar itolewe kwenye orodha ya mambo ya Muungano. Na tumshukuru sana Rais Karume. Rais Karume akalisimamia kidume sawa sawa, akawaandikia aliyekuwa rais wakati huo Jakaya Kikwete kumwambia bwana, matakwa ya Wazanzibari kwamba katiba ubadilishe na mafuta yaondolewe kwenye orodha ya Muungano. Akasimama kidete Rais Karume. Mpongezeni, mpongezeni Karume. Bahati mbaya muda wa Karume ulikuwa ni mfupi uliobaki, akaondoka akamwachia Babu Ali, akiamini kwa Babu Ali ataendeleza pale ambapo yeye kaachia. Lakini wapi, lakini wapi, Babu Ali kumbe tulivunjika moyo sote, tulivunjika moyo sote. Badala ya kuwa rais wa Zanzibar akajifanya kuendelea ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano. Kila analosema Bwana Kikwete, yeye ndiye bwana, ndiye bwana, ndiye bwana. Kwa hivyo kina Kikwete wakawadanganya, wakaambia ni swala Mr. Shein, hili suala liache tu wewe. Tutaliingiza kwenye mabadiliko ya katiba Tanzania. Haya, niulizeni, katiba Tanzania ipo? Hiyo katiba ipo? Katiba ipo? Iko wapi? Halafu akamfanyia ghiba mwenzake, akamwambia basi tutatunga sheria sisi ya muungano kuhusu mafuta na gesi. Sheria nini? Ya muungano itakayotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano kuhusu nini? Mafuta na gesi. Huyu bwana kwa hivyo kama kawaida yake akajinamia, inshallah bwana, inshallah bwana. Na kweli Kikwete akapeleka sheria kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano na akaambiwa Shein, basi tutatia katika sheria hiyo kifungu kinachosema kwamba Zanzibar na nyinyi mnaweza kutunga sheria yenu ya mafuta. Mimi niliposikia tu nikamwambia huyu ulaghai, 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 ulaghai. Sheria inatungwa na Bunge la Jamhuri, alafu na nyinyi mtunge sheria nyingine. Hiyo sheria mnatunga nyinyi hapa Zanzibar si sheria, ni kanuni tu. Sawa sawa. Hiyo si sheria, ni nini? Ni kanuni tu. Hiyo ndio hali ilivyokwenda, ndugu zangu. Sasa hao jamaa kwa sababu ni walafi wa roho, wana kila kitu wanakumbizia kwao tu, hasa Juja Majuja. Juja Majuja katika nchi hii, kila mkisikia kuna mradi lazima apate 10% yake. Namjua huyo? Haya, ndiye huyo huyo, sawa sawa, ndiye huyo huyo. Yeye kwa sasa na wasiwasi, roho na mwana mbio, roho na mwana mbio. Wakatunga hiyo sheria yao, wakamtafuta kampuni kutoka nchi moja ya Kiarabu, wakaja na siku ya kutia saini, mnakumbuka ilikuwa sherehe kubwa hapa, sherehe kubwa, watu na matai yao, saa 2 washafika Ikulu, kwa sababu ile shughuli ilitazamiwa watafanya saa 4, kwamba huyo mwenye kampuni mtawala wa Ras Al Khaimah atakuja kutia saini. Lakini nawaambieni mpaka saa 4 inafika, huyo mtawala bado yuko Ras Al Khaimah, hajaondoka bado. Naam, huku wao walitarika, kabidi kila wakati masimu kumwangukia, bwana njoo tafadhali, kama ukuja tutaathirika sie, kama ukuja Sefu tutamwangalia vipi sisi, hebu njoo bwana tafadhali. Wanampigia magoti Mwarabu, na Mwarabu wanasema ni mabaya, au sio? Mwarabu mabaya, lakini huyu wanapiga magoti, njoo bwana we, njoo bwana we, njoo tunusuria aibu, njoo tunusuria fedheha. Kaingia hapa sijui saa 10. Na huko yuko anataka bado vifungu vya mkataba vibadilishwe. Sawa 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 sawa. Basi akaja hapa wakafanya sherehe zao, wakanisimanga we, wakinisema nye kimya, rohoni mwangu na wacheka wao, kama najua habari kitu hapa. Haya, leo tangu Walipoanza shughuli hiyo, imefanya shughuli gani ya mafuta hapa Zanzibar? Ipo, ipo. Sasa nataka niwaambie kitu ambacho sijawaambia. Kuanzia, nakumbuka, kuanzia mwaka 2010 mpaka 2015 mimi nilikuwa makamu wa kwanza wa rais, nakumbuka. Na sisi na wenzangu tulikuwemo katika serikali ya umoja wa kitaifa. Babu Dudu alikuwa mjumbe, Mazrui alikuwa mjumbe katika serikali. Na nataka kuambia kwamba serikali ya mapinduzi ya Zanzibar chini ya mfumo wa umoja wa kitaifa tulitunga sera na mafuta na gesi. Sera nini? Mafuta na gesi. Hiyo ni sera ya serikali, sio sera ya CCM, sio sera ya CUF wakati ule, ni sera ya serikali. Na tukakubaliana. Jambo la mwanzo katika sera ile ni kwamba wale wote ambao ardhi zao, vipande vyao vimeathirika walipwe fidia inayostahiki, sawa sawa. La pili ni kwamba shirika la maendeleo ya mafuta Tanzania, shirika la maendeleo la mafuta Tanzania tayari lilishazungumza na makampuni kadhaa na kuingia katika mikataba na makampuni hayo, na baadhi ya makampuni yakagawiwa vitalu, sawa sawa. Sasa katika sera yetu ikasema, si lazima tuanze upya hii mikataba iliyopo, haya makampuni tayari yaliyopo, tuzungumze nayo haya haya, kama kuna marekebisho tufanye marekebisho na hawa hawa. Na mimi nakwambieni, moja katika shirika hilo la mafuta la ulimwengu ni kampuni moja inaitwa Shell. Shell ina uwezo mkubwa wa kuchimba mafuta, wa kutafuta, kuchimba na kuyasarifu mafuta. Na serikali ya umoja wa kitaifa tulizungumza na Shell na tukakubaliana tuendelee nao. Kuna vitalu vinne, kitalu namba 9, namba 10, 11 na 12. Hivi vilipewa Shell. Kwa hiyo tukazungumza na Shell na Mazrui, nakumbuka, sio kama ulikwenda katika ujumbe wa Babu Ali kule wapi kule Uholanzi. Babu Ali akachukua hapa ujumbe wa watu wengi wazito kwenda kuzungumza na Shell. Shell tukakubaliana na tukasaini makubaliano yanayoitwa Memorandum of Understanding, kwamba nini? Kwamba tutunge sheria na kanuni, na wao kwa sababu wamebobea katika mambo haya wanatupa utaalamu na wataalamu ili washirikiane na wataalamu wetu ili tuweze kupata sheria hiyo, na tukajiwekea lengo kwamba ikifika 2016 mpaka 2020 viwe visima vya mafuta tayari vimechimbwa. Sawa sawa. Sasa tulipoondoka serikalini sisi, ulafi walafi wakachukua nafasi yao.
Hawakujali tena utaalamu. Naambia kuna vijana wetu wa Kizanzibari mabingwa wa mafuta, wakawashauri vizuri tu, na hata ndio nazungumza na hiyo kampuni ya alikuwa wataalamu hawa ndio wanaoshauri kwamba hapo ukifanya hili mtakosa, ukifanya hili mtazama. Basi kwa uroho Wajuja Majuja akamtafuta Babu Ali, akamwambia vijana hao hawatufai, waondoke. Na Babu Ali akishaambiwa kitu na Juja Majuja anatekeleza, ingawa mwenyewe alikiri kwamba kweli hao vijana ni mahodari kweli. Wakaondosha watu wenye ujuzi, wazalendo, wamependa nchi yao, wakaekwa watu ambao hata suala la mafuta hawalijui, hata ABK hawana. Kwa hivyo zile kampuni zilikuwa advantage kujifanyia maslaha wanataka wao. Kwa nini? Juja Majuja na wenzake wapate, wapate, wakumbe. Haya, sasa hivi ni 2020, kuna kisima kilichochimbwa? Kuna kisima kilichochimbwa? Hakuna, kwa sababu hakukuwa na nia hiyo. Wametafuta makampuni ambayo hayana uwezo, makampuni ambayo ni dhaifu, makampuni ambayo hayajui mambo mafuta, kwa sababu wao mtu anaahidiwa dola milioni 1 anauza uchumi wa nchi yake, na bado wanaweza kusema kwenye majukwaa kwamba tuchagueni tena, tuchagueni tena. Mtachagua. Na huyu ndugu yangu mgombea wa CCM na yeye kajitia katikati, anawadanganya Wazanzibari kwamba chagueni, nitatafuta makampuni ya mafuta yaje yachimbe hapa, vijana mpate kazi. Kasuku tu, kwa sababu najua Wazanzibari suala hilo wanalitaka liwe leo kabla ya kesho, ndio maana akasema hivyo. Lakini muulize, anaanzia wapi? Anaanzia wapi? Anaanzia wapi huyo? Kwanza nakwambia ilani ya CCM mwenyewe wameshindwa kuonesha walichofanya katika sekta ya mafuta na gesi asilia, kusema kwamba tulifanya hili, tulifanya hili, tulifanya hili. Wameshindwa, ilani haimo, na hata mwelekeo ni kuwabaisha tu, hawana mwelekeo. Sasa huyu sijui anakwenda kinyume na ilani ya chama chake au vipi, lakini mradi wale washauri wake wamemwambia litaje hili, litaje hili, tena litaje kabla Maalim Seif hajasema. Haya, ushalitaja, sema, sema mipango yako, sema mipango yako. Anayo, anayo. Sasa mimi nawaambieni vijana, nawaambieni vijana kwamba kwanza ule makubaliano pamoja na Shell, ile memorandum of understanding na Shell mtayarudisha, sawa sawa, mtayarudisha. Tukubaliane, tuna sheria hapa, sheria ambayo inatupa uwezo wa kuchimba mafuta yetu na kanuni zake, sawa sawa. Na tuitake Shell, nitaitaka Shell kama alikubali mara ile kwamba kuanzia 2016 mpaka 2020 atakuwa amechimba visima, tutamwambia sasa Shell, sasa iko serikali Inayoaminika, serikali ya watu hapa. Kwa hivyo nataka kuanzia mwaka 2021 mpaka ikifika 2024 visima tayari vyo vinatoa mafuta Zanzibar. Sawa sawa, vyo tayari vinatoa nini? Mafuta Zanzibar. Na nina hakika Shell watafurahi sana. Kwa hivyo nawaambia Shell, mnafuatilia mikutano yetu, mnafuatilia mikutano yetu, jitayarisheni Shell, jitayarisheni. Tukiingia madarakani hapana kuchelewa, tunafufua mkataba. Lakini hilo kama halitoshi, sisi tunasema mafuta ni yetu, mafuta ni Wazanzibari, au sio? Mwenyezi Mungu katupa yaya, asingewapelekea mara kule. Mbona Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake makubwa kwa Zanzibar mafuta kaeka Zanzibar, kwani anatupenda. Kwa hivyo hilo aliweka. Kwa hivyo nawaambieni Wazanzibari wenzangu, kama mtanipa ridhaa yenu kuwa rais wenu, nitakwenda kuzungumza na wenzetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa ustaarabu, kwa ungwana mkubwa, kwamba bwana, mafuta yatoweni katika Muungano, kaleteni, sisi mshatoa, tutayatia katika katiba ya Zanzibar. Sawa sawa. Kwa hivyo sheria ambayo tutatunga ya mafuta itakuwa na uhalali na uzito wote kabisa, sheria kamili kabisa. Sawa sawa. Tunazungumza kistaarabu, kiungwana. Kama hawataki, baada ya kuzungumza nao kibinadamu na kutoa hoja, hawataki, basi tutawaambia tu bwana, kama hali ni hiyo, tugawane mbao, sawa sawa, tugawane mbao. Nakubaliana nayo, nalikubaliana na nchi hiyo, lakini pia tutataka mipaka baina ya Tanganyika na Zanzibar iwekwe wazi kabisa. Hakuna maeneo ya pamoja hapa. Mipaka ya Tanganyika inajulikana, mipaka ya Zanzibar inajulikana. Na ninawaambieni Wazanzibar, Fungu Mbaraka inarudi kwao, sawa sawa. Fungu Mbaraka inarudi kwao. Tunakubaliana, tunakubaliana, tulisimamie hilo. Haya, mtanipa kura nifanye hayo, mtanipa kura nifanye hayo. Mkono juu kama mtanipa kura, bila mtanipa kura mkono juu. Asante sana.
Sefu anang'ara, Sefu anang'ara, Sefu anang'ara, Sefu anakuja kuongoza, twende Sefu anakuja, oya Sefu anakuja, Sefu anang'ara, Sefu anakuja kuongoza, twende Sefu anakuja, Sefu anang'ara.
ACT Wazalendo, kesho mkutano wa kesho utaanza saa 8 shamba, na watu wote wapite njia ya Mwera. Tumeelewana hivyo? Watu wapite njia gani? Tunaondoka hapa sasa hivi taratibu, tuna wenzetu washahumiwa, tusichokozeke, kila mmoja nyumbani salama usalimini, tujiandae kwa kesho. Na sasa hivi wasipite watu huku, watutokee upande wa Amani huku, tupiteni huku, huko wacheni wenyewe, tupiteni huku, bora tuzunguke kuepusha shari. Asanteni sana, tukutane kesho.
Peperusha bendera, wanangu bendera, viongoza. Haya, piga makofi wanangu, piga makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi, piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi. Haya, peperusha bendera, wanangu bendera, sijaona bendera, wanangu. Haya, twende peperusha bendera, wanangu bendera, sijaona bendera, wakina mama. Haya, twende mikono juu, wanangu mikono juu, twende mikono juu kwa uzalendo, mikono juu.
Kashaipata. Unichinje unikate kashaipata. Oh, mbali kashaipata.